Wanaume wengi wa Kiislamu tunapenda kuoa na hatujui kutunza. Mke wa kwanza anakushinda, mafuta humnunulii, nguo humnunulii, chakula unampa chakula cha kuungaunga kila mchana, usiku imepita. Akipika maharagi leo anaweza akapiga maharagi mwezi mzima mpaka anafifia kwa kula vyama vingi. Wewe kazi yako unasikia nataka kuongeza mke wa pili. Kuwa na adabu we. Unaongeza vipi mke wa pili wakati wa kwanza amekushinda? Tukifurahi semeni takbiri. Kuna mtu anasema hapa, lau ningejua, lau ningejua kwa dhiki anayonipa huyu baba, ningejua. Ungejua nini? Si uliyataka? Maana leo mabinti ukiwaambia oleweni na watu wa dini yako, mimi siolewi na mwanaume mwenye kuvaa kanzu, mwanaume mwenye kuvaa kanzu. Hawa ndio wanao pengine wanaweza wakakupa nusra. Ukiolewa na mwanamume anayemhofu Allah, mwanaume anayesali, mwanaume anayefunga, mwanaume ambaye hazini, huyo ndio atakupa furaha ya ndoa. Lakini wewe unataka uolewe na mwanaume anavaa suruali chini ya makalio, msanii. Suruali akitembea barabarani inaning'inia chini ya makalio, utafikiri haja kubwa na ndogo nitaka kuporomoka kwa pamoja. Mguu wake namba 5, kiatu anavaa namba 20 kwa makusudi kabisa. Anavyodunda utafikiri kwenye mapaja akafungwa springi za bodaboda. Pembeni ana wajinga wenzake watu wanasikia mwana analeta mistari na anaanza ndio mchumba wako huyo, naye anaanza yo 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 yo, tiki tiki ta tiki tiki ta, mimi cheese, akili zangu fyatu, nateleza kama chatu. Unasikia wajinga wenzake ti kamua baba, wewe atakupeleka wapi? Niambieni, mwanaume kama huyo anakupeleka wapi? Hana heshima kwenye mavazi, hana heshima kwenye matamko, yeye yupo, anakupeleka wapi mwanaume kama huyu? Nyinyi nao mna matatizo. Wanawake wengi pia wamefeli, wameshindwa kujua mme ni nani. Nimewaambia hapa kuna mwanamke toka ameolewa au yuko kwenye ndoa mwaka wa 10 hajawahi kufungua mdomo wake kumwambia mume wangu nisamehe. Jeuri huyo ni mwanamke jeuri vibaya mno. Mme akinuna lenyewe linanuna, hakuna kuongea. Chakula matumizi unakuwa unapeana kama message kwenye karatasi, nataka wali na nyama. Mwanamume anaacha karatasi juu ya meza na mwanamke anakuja andika hapa piki mtu. Jeuri kama nini huyo? Walai, unajua kuna wanawake majeuri, akijikakamua kukomba msamaha ndio unamwona kuja, mume wangu nisamehe. Na wewe unaringa unasema labda nitikise kibiriti, anarudia nimesema nisamehe. Sasa ukikataa unasikia, kwa taarifa yako, ukitaka nisamehe, ukitaka acha. Nilikuwa na kutesti. Halo, mtatuua. Kuna wanawake wallahi anavaa nikabu na hijabu mbele ya mme wake. Wawili na mme wako unavaa nikabu, wewe unatakiwa uvae tight ili upate kumtight vizuri. Nagusagusa tuseme la ilaha illallah. Nagusagusa, lakini kesho hapa patakuwa hapatoshi. Mwambie mme wako mwenye mna matatizo, njooni naye kesho anisikilize. Mwanamke yeyote ambaye hawezi kumuomba msamaha mume wake baada ya kumkosea, mwanamke huyo ana laana za Mwenyezi Mungu. Naam, mwanamke ana laana za Mwenyezi Mungu. Mwanamke anatakiwa hata mmekaa na mume wako hivi, bahati mbaya umekula labda maharagi, sasa mume wako bahati mbaya alikula sana maharagi, ile hali ikamtokea, kila mtu anajua ile bwi, bahati mbaya hutaki kucheka, unataka useme pole mume wangu, umeumia, pole. Lakini wewe akipiga ile bwi, nilikuambia maharagi ya jana,